Shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Muda huu ni muda wa kumsikiliza Sheikh Musa bin Hemed, katibu wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kwa machache aliyoandaa. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar Zubeir Mbwana, Mheshimiwa Rais wa Tanzania Hajj Mission au Bertha Sheikh Abdullah Talib, Waheshimiwa Tanzania viongozi wa Tanzania Hajj Mission, Waheshimiwa viongozi wa taasisi mbalimbali za hija, waheshimiwa waandishi wa habari, waheshimiwa wote mliohudhuria katika hafla hii au katika mkutano huu wa waandishi wa habari. Mbele yetu hapa tuna jambo kubwa linalohusu masuala ya hija, lakini nimeona nilitolea utangulizi kidogo kabla hatujaingia kwenye maudhui yenyewe. Swala la hija katika nchi ya serikali ya Saudi Arabia linasimamiwa na Wizaratul Hajj, wizara nzima ya mambo ya hija. Lakini kwa nchi nyingine duniani, kwa kuwa hakuna wizara ya hija, hata kama ni nchi ya Kiislamu, hakuna nchi ya Kiislamu, Irani, Pakistani, wapi yenye wizara ya hija. Kuna Wizaratul Awqaf wa Shu'un Diniya wa Shu'un Islamia, hakuna wizara ya hija. Kwa hiyo counterpart wa wizara ya hija katika nchi zote duniani ni wizara ya mambo ya nje. Foreign Affairs ndio counterpart wa Wizaratul Hajj katika nchi zote duniani. Na kwa kuwa nchi yetu ya Tanzania, foreign, nchi yetu si ya Kiislamu, ni secular state. Kwa hiyo Wizaratul Hajj Wizara Foreign Affairs inapokuwa inasimamia masuala haya, haiwezi, inaweza ikasimamia direct kwa sababu ziko nchi nyingine zinasimamia direct, lakini wizara ya mambo ya nje imekasimu masuala ya hija kwa upande wa Tanzania bara kwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, na kwa upande wa Tanzania visiwani imekasimu madaraka haya, yani usimamizi wa jambo hili kwa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Kwa Kamisheni ya Wakfu ya Mali ya Amana kwa upande wa Zanzibar na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa upande wa Tanzania bara ndio zinaunda kitu kinaitwa Tanzania Hajj Mission, au kwa kifupi tunaita Bi'tha. Ukisikia Bi'tha, Bi'tha, Bi'tha maana yake ni Tanzania Hajj Mission ambayo inakuwa formed na upande wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kwa upande wa Zanzibar. Na ukienda Kenya utakuta vile vile kuna Kenya Hajj Mission. Ukienda nchi zote duniani, hata ukienda Misri utakuta kuna Egyptian Hajj Mission. Inaundwa na nani? Wanajua wenyewe, kila nchi kwa mujibu wa nchi yao. Sasa hapa sisi kama Tanzania Hajj Mission ndio ambao tumeita mkutano huu, na chini ya kiongozi wetu Mufti Sheikh Abubakar Zubeir ambaye jana aliongoza kikao cha Tanzania Hajj Mission yeye mwenyewe mchana kutwa. Jana tulianza kikao kile saa 5 mpaka saa 12 pale ndio tumeachana. Baada ya kikao kile ndio tukatoa maamuzi kwamba leo tutakuwa na mkutano na waandishi wa habari wafahamisha yaliyojiri katika kikao kile na mambo yote ambayo yanahusiana na utaratibu wa hija kwa mwaka huu wa 2025. Huo ulikuwa ni utangulizi. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Musa, kwa kuwa huo ni utangulizi, ni kuombe utumie nafasi hiyo ya kumwalika Mheshimiwa Mufti wa Tanzania aje kuzungumza na vyombo vya habari.
Kabla sijamwalika Mheshimiwa Mufti, ni kulikuwa jambo moja nimelisahau. Imekuwa vizuri ulivyoniita nimkaribishe Mheshimiwa Mufti. Ningechukua fursa hii kwanza kumtambulisha rais au mwenyekiti wa Tanzania Hajj Mission, ambapo kwa sasa hivi nafasi hiyo inashikiliwa na wenzetu wa Zanzibar, Sheikh Abdallah Talib. Simama utoe salamu tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wajumbe wengine wa Tanzania Hajj Mission kutoka Zanzibar, Dr. Slim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wajumbe wengine ni Sheikh Ali Adam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wajumbe wengine Sheikh Hassan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa upande wa Tanzania bara, wajumbe mimi mwenyewe kwanza, mimi ndio mwenyekiti wa Tanzania Hajj Mission kwa upande wa Tanzania bara, Musa Hemed Juma. Mjumbe mwingine ni Sheikh Aidi Hussein.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mjumbe mwingine ni Sheikh Tahir Al-Musawa. Mjumbe mwingine ni Sheikh Musa. Musa yuko wapi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vile vile katika Tanzania Hajj Mission kwa upande wa Tanzania bara kuna umoja wa taasisi za ambazo zinashughulikia masuala ya hija, zimejiorganize, zimeunda kitu ambacho kinasaidia kufanya uratibu mwepesi. Kwa Tanzania bara kuna Tanzania Hajj Federation. Namuona mwenyekiti wa Tanzania Hajj Federation Sheikh Abbas Bantulaki, kama nimekosea, makamu mwenyekiti eh? Simama basi tutoe salamu. Makamu mwenyekiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Namuona mwenyekiti wa Tanzania Hajj Mission, katibu wa Tanzania Hajj Federation Damayasa, au sio katibu?
Ndiyo katibu.
Na vile vile kwa upande wa Tanzania visiwani kuna umoja wa taasisi hivi ambazo zinasaidia kuratibu suala hili, zinajulikana kwa jina la UTAHIZA, Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar, UTAHIZA. Namuona Dr. Slim pale mara ya pili tena, mna kofia mbili. Namuona Sheikh Ali Adam ana kofia mbili. Kwa hiyo hapa tumekamilika. Hapa tumekamilika sisi kwa upande wa uratibu, na ndio maana nilipokuja hapa nilikuwa nikawaambia watu lazima wote wapande juu ili mpate kuwaona. Hapa tumekamilika, na nadhani sasa nichukue fursa hii kumkaribisha Samahatul Mufti kabla sisi kutoa kalima, kutoa press release, kutoa tamko letu ambalo tumelizungumza jana. Tunaona